Madam, mimi nina swali.
Ndio.
Madam Petronila, natamani kujua toka ulipobaini kwamba sasa nina saratani ya matiti, prosesi zile zote mpaka unakuja kupona ilikuwa muda gani, ndani ya miaka mingapi?
Ndio.
Na natamani pia kufahamu kwa ajili ya msikilizaji labda anayepitia, maana kwa nini tumekuita, ili anaipitia situation kama hiyo na yeye aweze kupona, aendelee na maisha, kwa sababu ana ndoto zake na ana pilika pilika zake na anataka kutoboa, ana plani 2025.
Kabisa.
Na je, ulipona, ulifanikiwa kupona bila kukatwa matiti au titi lolote? Yeah.
Yes, mi kwanzia nimegundulika ni 2018, lakini tiba nimeanza 2019 mpaka mwaka jana, kwa hiyo ni miaka 5.
Mhm.
Ni miaka 5.
Okay.
Kwa hiyo mimi sikukatwa, nilikatwa tu kutolewa ile sample ya kwenda kupima pale Ocean Road na kubaini kwamba nina kansa. Ukishagundulika tu majibu yakishatokea, ni pale sasa unaanza kemo, na kemo ya vidonge pamoja na kemo ya mionzi. Unaanza mionzi. Kwa hiyo ni wewe mwenyewe ukubali, utafanyiwa vyote kwa pamoja, na ukishamaliza ile kemo ya mionzi, it means sasa unaanza kama kwenye process ya kuja kukatwa lile ziwa. Kwa hiyo mimi kama vile nimefanya kemo ya mionzi kama mara 4, sikumaliza. Ndipo Mungu mimi akani, yani naweza kusema kama ni mtu tu alitokea, nikakutana naye pale getini, akawa anaongea, ni wao watu wa tibalishe ambazo ndo mimi sasa hivi natoa. Akawa ananiambia, dada samahani, umekuja kufanya nini hapa? Nikamwambia mimi na changamoto ya kansa, kipindi hicho sina nywele, sina kucha.
Mm.
Alivyoniambia akaniambia yes, pale pale Ocean Road.
Hospitali hapo mmekutana. Mm.
Ndio nikamwambia nataka, akaniambia basi kuna dawa. Nikamwambia dawa gani? Mimi huwa ni mtu wa kuthubutu, sio mtu wa kushindwa. Ndio maana unaambiwa kama una uwezo kurudisha afya yako, uhai wako, hata ungeambiwa mavyo watoto yanawezekana ukapona, utaenda kuyatafuta.
Mm. Unatumia ni kweli.
Niliweza kujaribu na mwisho wa siku namshukuru Mungu ndani ya miaka yote 4. Mwaka jana nimetumia labda mpaka mwezi wa pili, miaka 4 yote natumia dawa non stop. Kwa hiyo na mimi ndo nikaamua nikasema okay, kwa nini sibadilishe hizi dawa kuwa fursa kwa watu wengine ambao wana changamoto kama mimi na ambao hawana changamoto lakini wana uwezo kwenda kusaidia watu wengine wengi. Ndio mimi nikaibadilisha kutoka kuwa tiba lakini kuwa fursa kwa watu wengine, kwa sababu afya ya mtu ndio fursa yako ya kutokea, lakini usijinufaishe kupitia afya ya mtu mwingine.
Ngine kabisa.
Yes.
Mwambie ule ukweli. Na ndio maana ukija kwangu mimi kama Peti, sitakagi hata shilingi 100, nachukua na kuuzia bei ya ofisi kabisa. Najua ukipona wewe ni rahisi kwenda kumwambia mtu mwingine, kwa sababu sasa hivi nataka nikwambie nyumba nyingi, kama nyumbani kwako kansa haijapita, mwambie Mungu asante. Lakini kama imepita, inarisi kizazi mpaka kizazi, kwa sababu ni magonjwa ya kurithi.
Yeah.
Mm.
Yes. Kwa hiyo mimi ninachoangalia ni kwamba sitaki kupata pesa kupitia afya ya mtu mwingine, hapana. Lakini niko tayari kumwambia mtu mwingine kwamba inawezekana ukapona. Na ndio maana niko testimony. Kuna mtu mwingine anakuambia kansa imesambaa mwili mzima, ni kansa ya damu, ni kansa ya pua, si ni kansa ya wapi.
Mhm.
Lakini cha kushangaza sasa hivi hata watoto wadogo wana kansa. Nikikumbuka Jumanne wiki iliyopita nimeletewa mtoto wa miaka 9, ana kansa ya koo na kansa ya tezi dume, katoto ka kiume.
Mm.
Ukikauliza unakuambia baba yake alikufa na kansa, mama yake alikufa na kansa. Kwa hiyo katoto kamepata.
Jini.
Yes. Sasa mimi nikikaa nikaangalia nikamwambia Mungu, unajua mimi waga ni mtu wa huruma sana, nakaa naangalia kama mtoto anapitia haya yote, hana mzazi, hana baba, hana mama, ni katoto kadogo. Ni bora mimi nilikuwa na ufahamu wangu, kataenda kupotea wapi? Na wewe ukitaka kufanya kama yule katoto ndo sehemu ya kupatia pesa, ni dhambi mbele za Mwenyezi Mungu. Utapata laana kizazi chako mpaka kizazi cha 4, kwa sababu umekuwa unachukulia afya ya watu wengine ndo mlango wako wewe wa kutokea. Sio vizuri kabisa.
Yeah, sure. Ulizungumza jambo hapa
Ndio.
kwamba angalau wewe ilikupata kipindi ukiwa na umri fulani.
Yes.
True story, mamangu mimi alinipigia simu juzi juzi hapa, ananisimulia story ya jirani yake huko anakoishi, kajinyonga, kajiua Iringa, kanywa sumu of course.
Mm. Mm. Mhm.
Kwa sababu gani?
Mm.
Alienda kupima akaambiwa ana kansa. Kwa hiyo ile shock, si ndio?
Kawaida ndo wengi wanafanya hivyo, ndio.
Confidence yako ilikuja kutokana na ndoto ambayo uliokuwa nayo kwamba unataka kuwa mtu fulani.
Mimi nilimwambiaga mama yangu, tulikuwa tuna nyumba mbaya mbaya. Nikiwa mdogo nilikuwa naendaga kwenye nyumba za watu waliopaka nyumba zao rangi, yale makopo ya rangi yalobakia. Naenda nachukua na kuja kupaka kwenye milango yetu nyumbani.
Mm.
Sababu nyumba tunayo nyumba ni yani ya ovyo. Matofali yamejengwa na utope. Kwa hiyo watu walikuwa wamama wajawazito wanakuja wanachukua ule utope ule udongo wanakula.
Wanakula ende.
Kwa hiyo nikamwambiaga mama, wache tu wachukue udongo, lakini mimi kwa siku nikikuwa mkubwa sitafikisha miaka 30 kabla sijakujengea. Mama anasema Hata dada zako walisema hivyo hivyo.
Mm.
Kwa hiyo mimi naweza kusema hivi, ni ndoto inaishi. Hata kama una mtoto wako mdogo, mwangalie talenti yake, anapenda nini. Mtoto wako akikutamkia kitu, usimkatishe ukamwambia sijui wewe sijui Yes, huwezi kufanya.
Sawa sawa. Huwezi kufanya hiyo kitu. Mm.
Kwa hiyo mimi nilikuwa na ndoto naishi ndani yangu. Kwa hiyo natamani kukuambia mimi pesa haijawahi kunibadilisha. Pesa haijawahi kunibadilisha. Hata nishike milioni 500. Actually mimi hata nishike milioni 200, lakini bado nitabaki kuwa Peti kwa sababu mimi vile nilivyo ukinitizama unaweza kuniingia.
Mm.
Kuna mtu mwingine ukimtizama huwezi kumuingia kwa sababu na vile anavyo nata
Kabisa.
Sawa,
Ni kweli.
nyodo.
sawa.
Mm.
Mimi pesa haiwezi kunibadilisha, lakini mimi pesa zangu zinaweza zikabadilisha mambo yangu.
Okay.
Na ndio maana narudi nasema ukipata pesa kuwa mdogo kama Peretoni.
Mm. Mhm.
Jua karibu, utafute uso wa Mungu karibu. Ukiutafuta uso wa Mungu, yani huwezi kuzuzuka na kitu cha aina yoyote.
Sawa, kupitia 0683802966. Asante, umetuma ujumbe wako hapo. Hii hapa ni East Africa Radio, kipindi Pilika Pilika, na pale YouTube pia tutakuja kusoma jumbe ambazo mlizotutumia. Tuko na Petronila Masi, yeye ni survivor, ni mtu ambaye kanusurika bwana kwenye kansa ya titi. Tuko naye hapa tunapiga naye story. Anasema kwamba nampa pole huyo dada, haya ni maisha tu, yatapita, hiyo ni changamoto tu, cha muhimu aendelee kumsujudia Allah kwa sababu yeye ndo muweza wa yote. Huyu ni Kebe wa Kebe, yuko pale Mara Kiabakari, anasema
Na
Hadi
sawa,
ameshapona.
ashapita. Yaani sasa hivi ni
ashapona, ashapita.
Ashapona.
simulizi, imebaki story tu.
Mhm.
Anasema huyu anaitwa Asna kutokea Moshi Miami, anasema hapo sijaelewa alivyosema kuhusiana na baba yake. Alijua kuwa huyo mtoto wa kiume sio wake akiwa darasa la 4, kwani hakujua binti yake akiwa mjamzito? Kwa kifupi kabisa.
Hakujua kwa sababu, nataka nimjibu, hakujua kwa sababu mimi ndo nilikuwa kwenye bale kama unavyojua, na mimi nilifaulu kwenda sekondari. Ile shule ilikuwa ni mpya ya kata, ilikuwa ma prefect wote tulikuwa tuvai mashati ya kuchomekea, tulikuwa tunavaa mashati ya mikono mirefu, lakini tulikuwa tuchomekee.
Mm. Mm.
Jamani walimu wanaonisikiliza, kuna umuhimu mkubwa sana mabinti kuchomekea mashati kwenye sketi za shule, kwa sababu ningekuwa nachomekea shati na, yes, lakini vile vile kati na mimba nilipata period miezi yote 9.
Mm. Tumbo lingeonekana.
Nilizaa mtoto premature kilo 1.5, alizaliwa mtoto mdogo sana, lakini namshukuru Mungu sikuumwa uchungu kama watu wengine.
Eh? Oh. Ndio.
Mimi nilitapika mara 2 ya 3 mtoto huyo kabisa.
Ikoje hiyo kisayansi?
Inatokea, ni kitu cha
Tutakuja
Inatokea.
kawaida.
kuizungumzia
Huwa
Yeye anasema
pia.
inatokea.
kila kitu Mungu ana wakati wake
Sasa ndio unapojua kuna Mungu.
Ni vitu vya kawaida.
kabisa.
Ndio kuna siku moja mtu mmoja aliwahi kuuliza hapa, tulikuwa tunaeleza kwamba ukiwa mjamzito hali zile unavyojisikia. Mmoja akasema hivi, mimi nilisema kwamba mimi nilikuwa namchukia mume wangu. Yani sitaki kabisa kumuona, afu nilikuwa namuona kama anatoa harufu fulani mbaya mwilini mwake. Sasa kwa sababu yani hivi wale ambao wanapata ujauzito wakiwa shuleni wale huwa wanakuwaje? Wanamuomba nani saa 8 za usiku awaletee chakula?
Yaani Mungu anatulinda kwanza wale ambao tunapataga mimba wadogo, kwa sababu zile saini za ujauzito zote hatuna.
Mungu anafanya. Upati.
Hatutapika, tujisikie vibaya, sijui harufu, hakuna.
Kwa hiyo kwa kifupi
Mimi
Petronila,
hukujua kama una ujauzito.
sikujua, my friend, anti yangu mimi ndo alijua mimi na mimba miezi 8. Siku navaa nguo niko mbele yake. Sasa unajua kwenye bale umependeza, ni umechangamka.
Ndio.
Yaani watu wanajua kabisa mtoto fulani ndo yuko kwenye bale, kwa hiyo kapendeza. Kumbe ndo mja. Anti yangu alivyoniona tu kwenye tumbo aliniambia Peti una ujauzito. Nilishtuka. Huwezi kuamini sikuchukua wiki 2 hiyo nilijifungua. Kabisa.
Da.
haya, ushauri wa Peti kwa walimu kwamba hakikisheni wanafunzi wanachomekea.
Wanafunzi wanachomekea.
Kabisa.
Wakichomekea manake kwamba hatutawapata mashujaa kama wewe. Haya sasa, nasoma message nyingine. Anasema huyu ni Khalid, bwana Khalid Chingege, yuko Manzese Argentina pale.
Nyota umewaza mbali.
Anasema nampongeza sana Petronila kwa kupambana na changamoto aliyopitia na aongezewe kwa kuwasaidia wengine wenye matatizo kama hayo.
Amina, amina.
Amina.
Huyu anaitwa Herizoni Miki wa Itila Ukerewe. Okay, sawa, haina shida. Kakusalimia.
Asante sana.
Hello, Mas, naomba uniambie kansa ya titi inasababishwa na kitu gani hasa?
Kansa zozote ni hormones, lakini vile vile zina ni zile cell. Cell, unajua kansa yote ni cell, eh? Seli hai zinapokuwa zimechange. Yaani hamnaga visababishi haswa vya kansa. Ni mtu tu anajikuta ana kansa ya titi, ya kizazi, ya tezi dume. Bora hata tezi dume jamani. Inaanzaga mtu anaanza kukojoa mkojo uishi kwenye kibofu cha mkojo,
Ndiyo.
Mm.
anapoteza hamu ya tendo, anawahi kumaliza, saa nyingine akiwa kwenye mchezo pale anasizi kabisa, hawezi. Bora hizo zinaweza zikawa zina saini, lakini sisi kama sisi ni ile pale kama za kizazi mtu unakuta na bleed non stop kabisa.
Okay. Sawa. Kuna huyu ameomba bwana tuirudie namba ya voice note.
Naomba nichukue fursa hii hapa kukutajia ambayo ni 0787
Haya, mtajie hapo. 0787 633 313.
633 313. Ehe, anasema nampa pole huyo dada kwa matatizo aliyowahi kupitia. Huyo ni Rizkei wa Msamvu pale Morogoro. Ehe, dada anaongea pointi kweli kweli. Huyu anaitwa Kevi kutoka pale GB, sijui ni wapi hapo. Anasema pole dada, namshukuru Mungu. Pole dada, mshukuru Mungu kwa hayo uliyoyapitia. Na ndio maana yuko hapa. Anasema namsikiliza kwa makini sana, manake mimi mama yangu anasumbuliwa na kansa. Huyu ni Mwasiti kutokea Mwanza. Huyu ni Edina.
Sasa Mwasiti hapo nimwambie tu Mwasiti, nenda chapa pale Instagram. Andika pesa heshima mjini.
Yeah.
Pale utakutana na mawasiliano ya Petronila. Unamtafuta akitoka kwenye kipindi ili akusaidie mama akae sawa, kwa sababu mama asipokuwa sawa ndio hivyo, yeye anapata changamoto, anashindwa kufanya shughuli zake.
Kabisa.
Ndio. Nampongeza sana huyo dada kwa ujasiri wake. Da, aise, hakika Mungu ametenda na ataendelea kutenda juu yake.
Amina.
Amin.
Huyu ni okay, Dima kutokea Dodoma pale Chemba. Sawa, shukrani sana.
Ametusalimia.
Endelea kutuma ujumbe wako kupitia 0683802966 pale YouTube tuko live pia. Dondosha comment yako then sisi hapa tuendelee kupita nayo.
Tutapokea simu mbili msikilizaji, kama utakuwa na swali lolote kwa Petronila atakujibu hapa. Nambari yetu ya kupiga ni 0653231352. Simu mbili tu tutapokea hapa studio. Nambari yetu ya kupiga ni hiyo hapo. Na pale YouTube namuona The Cruise Prime anasema hatimaye leo nimemuona live Rita baada ya redio yangu kuzima chaji.
Ehe.
Kuna mtu amekuona live. Sasa wakati huo watu wanajikongoja kwenye simu, tumebakiwa hapa na dakika moja.
Ndio.
Neno ambalo unajua mwaka bado ndio upo mwanzoni mwanzoni huu. Watu waliotokea 2024 huko wanajua wenyewe. Lakini sasa ili huu mwaka wamalize tofauti na walivyomaliza mwaka uliopita. Wasaidie tu wenye changamoto ya maradhi, wale ambao kipato hakiongezeki, wale ambao wanaona wao fungu lao ni la kukosa. Hebu wape neno tiba.
Okay, mimi na jambo moja nataka niwaambie wanaonisikiliza.
Ndio.
Kwenye Isaya 43:26 anasema, nikumbushe tojeni niweze kukupatia haki yako. Unamkumbusha nini Mungu? Mimi na vitu vingi vya kumkumbusha Mungu. Namkumbusha juu ya afya ya watu wengi ambao nimegusa, nimekuwa sababu ya kugusa afya zao. Lakini vile vile namkumbusha Mungu kwamba kama aliweza kurudisha kwangu mifupa na nyama tena ikaendelea kuishi, nina imani kwamba na wao wenyewe wanapopitia majaribu yoyote, ninajua kabisa hii sauti itaenda kuwaponya. Kama huyo dada wa Mwanza, mimi nina imani kabisa usimkate tamaa mama yako. Mama yako alivyo leo, DNA ya mama yako ndo DNA yako. Kwa hiyo utakapopata ujasiri kumhudumia mama yako, nina imani kwamba na wewe mwenyewe utakuwa ni sababu ya kutoa shuhuda baadaye. Lakini wale ambao pia vile vile vipato vyao haviongezeki hata kama wameajiriwa, natamani kuambia kwamba kama uko Dar es Salaam, naomba nitafute, ofisi zangu ziko pale Posta IPS Building, ni floor namba 3. Na hata kama uko mkoani, niko kwa ajili ya kugusa maisha yako pale pale ulipo. Hauna haja ya kusema kwamba nitakuja Dar es Salaam ndo nitakapotokea kwa maisha. Fanya kile kitu ambacho unakifanya, kifanye kama utakifanya tena. Wale ambao tuko kwenye tasnia ya afya, hamna watu ambao wanapokea laana na mikosi kama sisi. Kama unaendekeza pesa kulikoni kuendekeza utu, nataka nikwambie zile ni laana unazibeba, kwa sababu mtu anaishi mara moja, aishi mara mbili. Hata kuendekeza pesa kulikoni kumhudumia mtu akapone na akawe ni sababu. Hata utakaposimama mbele unamwambia Mungu, ninakushukuru, kumbuka watoto wangu, kumbuka familia yangu, kumbuka kazi yangu, kumbuka biashara yangu, hatakubariki kwa sababu umekuwa ni sababu ya watu wengine kuwafuta machozi. Kwa hiyo Isaya ile inakwambia nikumbushe, hata mipango hii hauwezi kufanya bila Mungu. Kazi unayoifanya bila Mungu ni kazi bure. Zaka na sadaka kwa uaminifu, lakini kuwa mwaminifu na ukipende kile unachokifanya, kifanye kwa moyo wako wote, kwa akili zako zote, kwa maarifa yako yote. Weka utu mbele kulikoni fedha. Fedha zinakuja baada ya wewe kuwa na utu kwa watu wengine, kwa sababu kama umeamua kufanya ualimu wako, kafanye ualimu kwa mapenzi yako yote, kawapende wale watoto. Kama umegombana na mzazi wa yule mtoto, usimwekee kiburi yule mtoto unayemfundisha, ili Mungu aweze kubariki uzao wa tumbo lako. Umesomesha na wewe una watoto wako, aweze kwenda kukupa maisha marefu hapa duniani. Lazima uwe sababu ya wale watoto wakafaulu vizuri bila kuangalia vigezo vya aina yoyote. Yes.
Petronila, sisi tukushukuru sana, tukutakie kila la heri.